Tuketi. Na sasa inafuata homilia ya Mhashamu Baba Askofu Mkuu. Tusikilize kwa unyamavu.
Bahati nzuri na mimi ni askofu mkuu. Mhashamu Baba Askofu Mkuu Gervas, nanyi ndugu zangu wote wana jimbo kuu jipya la kanda ya Mbeya, pamoja nanyi wapendwa wote tuliojumuika katika ibada hii takatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Baba Askofu Mkuu Gervas, naomba kwanza kukupongeza wewe pamoja na wana jimbo kuu wote, jimbo jipya kuu la Mbeya, kwa heshima ambayo Mama Kanisa Katoliki amewatunuku siku ya leo, na kwa njia yenu kulitunukia kanisa nzima la Tanzania na kanisa ulimwenguni pote. Kufanyika jimbo kuu na kuwa na askofu mkuu ni heshima na ni jambo linaloleta au linalodhihirisha ishara ya kukomaa kwa kanisa mahalia. Katika hilo, pamoja na wale wote tuliokusanyika katika ibada hii, napenda kuwapongeza wanajimbo kuu la Mbeya. Ninapotoa pongezi hizo, ningependa twende kwa maneno aliyoyasema Baba Mtakatifu katika kuwatunuku hadhi kubwa namna hii. Amesema mengi, lakini lililokuwa la muhimu ni hili: tafakarini nini maana ya ukuu wa cheo mlichokipata ndani ya kanisa, na mtafakari juu ya majukumu yenu yanayotokana na heshima hii. Kutafakari juu ya hilo ni jambo ambalo litawachukua siku hadi siku kwa kipindi chote cha maisha ya kila mmoja wetu, kila mmoja wenu, kuanzia na wewe Baba Askofu Mkuu. Si jambo ambalo tunaweza tukalitafakari na kulimaliza kwa maelezo, Kwa nafasi ya kikao kimoja kama hiki. Ni shughuli ya maisha yote. Lakini kwa hakika tukiyatafakari kwa ndani majukumu na wajibu wa kuwa jimbo kuu, mawazo yetu yanarudi kwa somo la pili tulilolisikia la yule mwamini aliyekuwa kwenye kisiwa cha Patmos na akapata maono makuu, na alipogeuka akitaka kuona nani ameyasema hayo, akapata uoga, akapata kizunguzungu, akaanguka kana kwamba amekufa. Na hiyo inaweza kujitokeza kwa nafasi mbalimbali, Mhashamu Baba Askofu Mkuu, katika shughuli zako za kichungaji kama askofu mkuu wa Jimbo Kuu Jipya la Mbeya. Ukitafakari shughuli ambayo ni lazima itekelezwe, unaweza kupata hofu, unaweza ukapata kizunguzungu, ukaanguka kama yule mtu alivyoanguka miguuni pa yule mwenye sura ya mwana wa Adamu. Lakini kama vile alivyoambiwa yeye, usiogope, hali kadhalika ningependa kusema maneno hayo hayo, wana Jimbo Kuu Jipya la Mbeya, msiogope. Pokeeni wajibu wenu, tekelezeni majukumu yenu. Lakini ni jambo gani ambalo litawapa ujasiri kiasi kwamba mkaacha kuogopa na mkatenda shughuli zenu kwa ujasiri ule unaotakiwa? Ni maneno yale aliyoyasema Bwana wetu Yesu Kristo katika Injili ya leo alipowavuvia watumishi wake, wanafunzi wake, aliwaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Pokeeni Roho Mtakatifu, na wowote mtakaoondolea dhambi wameondolewa, na wale mtakaowafungia dhambi watakuwa wamefungiwa. Kazi yenu kuu chini ya uongozi wa askofu wetu mkuu ni kuondoa dhambi, lakini hiyo ifanyike chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu. Mpokeeni Roho Mtakatifu. Na kumbukeni, huyu Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya Mungu, na hiyo ndio imani yetu Katoliki. Ni nafsi ya tatu ya Mungu asiyoweza kufungwa na mipangilio na tafakari na sheria za kibinadamu. Sheria hizo ziwe ni ndani ya kanisa au nje ya kanisa, Roho Mtakatifu anabaki ni nafsi ya Mungu Na kwa hiyo yuko juu ya vifungo vyote. Huyo ndiye atakayewafanikisha kutekeleza wajibu mlioupokea siku ya leo. Siku ile ya Pentekoste ya kwanza, watu waliokuwa wamekusanyika kule Yerusalemu walipowasikia Mtume Petro pamoja na wengine wakiongea chini ya nguvu ya Roho Mtakatifu, maelekeo yao ya kwanza ilikuwa ni kuwabeza na kuwadharau, hawa ni walevi tu, hawa ni walevi. Lakini Petro alisimama na akawaambia, hebu fikirini, haijafika hata saa 3 asubuhi. Watu hawa wamepata wapi muda wa kulewa kwa kiwango hicho? Sasa maneno haya ya Petro yanaweza yakawa ni maneno halali katika mazingira yake Mtume Petro pamoja na nyakati zile. Sijui kama Tanzania leo tungeweza kuambizana hivyo, ni saa 3 tu, wamepata wapi muda wa kulewa? Hilo ni swali ambalo la kujiuliza kwa dhati. Tunasikia kwenye taarifa za habari kwamba kuna maeneo ndani ya Tanzania yetu ambayo labda saa 1 asubuhi vijana wameshalewa na hawajui wafanye nini. Sasa ile argument ya Mtume Petro kwa Tanzania ingekuwa na maana ipi?